Fabima naqdhihim mithaqahum, kisha Allah anasema kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zao. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zao, la'annahum, tuliwalani wao, tuliwalani. Waja'alna qulubahum qasiyah, na tukazifanya nyoyo zao ni susuavu, yani ngumu. Waja'alna qulubahum qasiyah, na tukazifanya nyoyo zao ni susuavu, yani nyoyo zao ni ngumu, wakawa na nyoyo ngumu kabisa. Imesoma kwa viraa viwili, qasiyah kwa ismu fa'il, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo, na qasiyah kwa sifatu mushabbaha. Qasiyah, waja'alna qulubahum qasiyatan, na tukazifanya nyoyo zao ni ngumu. Na sifatu mushabbaha ni aghlad min ismi al-fa'il, inakuwa ina uzito zaidi kuliko ismu al-fa'il, li'annaha wasfun lazim, kwa sababu ni wasfu yenye kulazimu. Kwa hiyo kama ikiwa kuna viraa viwili, basi maana ni kwamba maana zote mbili zenye kupatikana. Nyoyo zao fahiya qasiyatun wa hiya qasiyatun. Waja'alna qulubahum qasiyah, na tukazifanya nyoyo zao kuwa ni susuavu, yani ngumu. Yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wakawa wanayabadilisha maneno kuyaepusha na mahala mwake. Wakawa wanayabadilisha maneno, yuharifuna alkalim, wakawa wanayabadilisha maneno amma mawadhi'ihi, kuyaepusha na mwahala mwake, na mahali pake. Yani inna qaswata qulubihim ja'alatuhum yuharifuna kalama rabbihim fi at-taurah, yani kwa sababu ya ule ususuavu wa nyoyo zao na ugumu, nyoyo zao zilipokuwa ngumu, fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wao nyoyo zao zilikuwa ngumu kuliko mawe. Sasa ule ususuavu wao ukawapelekea ikawa wanakwangua kwenye Taurati, wanafuta baadhi ya aya alafu andika zao. Allah tabarak wa taala asema hivi, yeye akafuta kuandika vingine. Allahu almusta'an. Ususuavu mkubwa kabisa, sababu jambo fulani alitaka, mbona hapa pamezungumzwa hivi hapa? Hapana, futa hapa. Kwa nini tumeharamishwa kitu? Futa, badilisha. Yuharifuna alkalima amma mawadhi'ihi, yani inna qaswata qulubihim جعلتهم يحرفون كلام ربهم في التوراة التي أنزلها على نبيهم موسى عليه الصلاة والسلام، فتأولوا كلامه على غير ما أنزله وحملوه على غير مراده وقالوا عليه ما لم يقله تعالى وتقدس. وسبب ususuavu wa nyoyo zao wakawa wanabadilisha yale maneno kuyatoa katika sehemu yao, sehemu zake, maneno ya Mola wao yaliyomo kwenye Taurati, Taurati ambayo Allah ameiteremsha juu ya mtume wao Musa alayhi salatu wassalam, wakayafanyia tawili, wakayatoa katika maana zake zile za asli, wakapeleka katika maana nyingine, wakayachukulia maneno nje ya muradi wake, na wakamsemea Allah tabaraka wa taala yale ambayo hakuyasema taala wa taqaddas, hali ya kuwa ametukuka na ametakata Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wakawa wanayabadilisha maneno kuyaepusha na mahala mwake, wakayatoa katika zile sehemu zake, wakawa wanaweka vingine kwa tawili zao mbaya. Wallahu almusta'an. Kisha anasema Allah tabaraka wa taala, wanasu hadhan mimma dhukiru bih, na wakaiacha sehemu katika ambayo wameonywa kwayo. Wanasu, wakaiacha ni taraku, na inahtamili maana mbili, nasu kwa maana ya taraku na nasu kwa maana nisyan baada dhikri, wakasahau. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa ni nisyanu na amaliyun, kusahau kiamali, na ya pili ni nisyanu ilmiyun, na zote mbili zinakusudiwa, kilahuma almurad, muradi yote mawili. Wameacha kwa makusudi, kwa maana hawakutenda yale waliokuwa wametakiwa kuyafanya, na wameacha kwa kutokujua pia vile vile, kwa sababu hawana elimu katika hilo, wakaacha hadhan. Hadha kwa maana nasib, wal hadh qad yakunu fi alkhair wa qad yakunu fi alshar, wama yulqaha illa dhu hadhin adhim, wa hadha hadh mahmud. Wanasu hadhan mimma dhukiru bih, wakaiacha sehemu katika ambayo wameonywa katika wahi. Kuna mambo walionywa kupitia wahi kwamba hayo wasifanye mchezo, wasiipuuze Taurati, wasiache Taurati, wakaacha wao Taurati wakaitupilia mbali. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaitupa nyuma ya migongo yao, wakawa hawaisomi Taurati, hawaijui Taurati. Allah tabaraka wa taala tuepushe na hili Lakini baadhi ya watu wanaitupa Qur'an amaliyan, kwa maana ya kwamba wanakusudia hasa kiamali, na wengine hukusudia kiilmu, yani wafanya hivyo kiilmu kwa maana hawajui kitu. Muislamu lakini hajui chochote katika Qur'an, chochote hajui kutofautisha baina haya maneno tu ya Waarabu ni maneno na hii ni aya, na akisoma aya atasoma ovyo, na kwake sio aibu. Aibu ni kusema maneno ya Kiingereza ukakosea, utaandikwa kwenye magazeti yote, utatukanwa katika mitandao yote kwa sababu limekosea neno fulani la Kiingereza. Aibu kabisa. Inakuwaje mtu kama huyu muungwana namna hii, anaonekana msomi, akosea neno hili? Lakini sio aibu wewe ukaisoma aya kinyume nyume, makosa makosa, sawa tu, hakuna neno. Ni mtihani mkubwa kabisa, mwenendo wa Bani Israila huo. Allah tuepushe na waepushe nao Waislamu. Kisha Allah tabaraka wa taala asema wala tazalu, inawezekana ikawa anakusudiwa mukhatabu hapo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam au mukhatabu ayuha al-insan, kila mmoja nasihi katika hili. Wala tazalu, na wala hutaacha, tattali'u, unagundua, ala kha'inatin minhum, khiana, juu ya khiana itokanayo na wao. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, wala hutaacha kugundua khiana itokanayo na wao. Hapa khaina kwa maana ya inakusudiwa masdar kama vile aqiba au afia, lakini pia inakusudiwa ismu fa'il, inawezekana kwa maana ikiwa kwa masdar, la tazalu tattali'u ala khiyanatin minhum, hutaacha wewe kugundua khiana itokanayo na wao. Na ikiwa ni ismu fa'il, wala tazalu tattali'u ala ta'ifatin kha'inatin minhum, na hutaacha kugundua wewe, yani kulijua kundi lenye kufanya khiana miongoni mwao. Kwa hiyo ikawa umeondoshwa mausufi kama vile sifa, kwa hiyo itakuwa ni wasfu wa mausufi ambao ni mahdhuf. Kwa hiyo inawezekana masdari ikaja katika wizani wa fa'il kama vile aqiba, afia, Allahumma inni as'aluka al-afiya. Sawa, kwa hiyo ile ni masdari ya Allahumma inni as'aluka an tuafiyani afiyatan. Kwa hiyo khaina kwa maana ya khiana. Wala tazalu, na hutaacha, tattali'u ala kha'inatin minhum, hutaacha unagundua ukugundua khiana juu ya khiana itokanayo na wao, illa qalilan minhum, ila wachache katika wao, ila wachache tu katika wao ndio utaona kwamba kidogo. Illa qalilan min alyahud fa innahum salimuna min hadhihi alawsaf waluyub, ila wachache katika mayahudi ni wenye kusalimika na sifa hizi na aibu hizi. Mfano Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, wa huwa min ahbari alyahud, tunaona wachuoni wa Kiyahudi, hibru min ahbarihim wa alim min ulamaihim, walaysa fihi shay'un min hadhihi alawsaf. Na ndio maana alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, yeye alikuwa ni katika watu wa mwanzo waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa qalilan minhum. Fa'fu anhum, basi wasamehe, wasfah, na wapuuze. Fa'fu anhum, basi wasamehe, wasfah, na wapuuze. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya ihsan, wenye kutenda wema. Kwa sababu alafu tarku almuakhadha ala dhambi, afu maana yake ni kuacha kulipiza makosa. Mtu amekufanyia ubaya ukaacha, usimlipizie. Wasafu al-i'radu anhu, safu maana yake ni kumpuuza, na hailazimu afu kupatikana safu. Mfano mtu amekufanyia uovu, kufanyia jambo baya, fa afauta anhu wala taqtassa minhu, ikawa umemsamehe wewe, kumfanyia kumlipa, kumlipiza kisasi, ile tu afu. Fa in a'radta walam tatakallam fi ma jara minhu abada, ukiwa umepuuza sasa, hukuzungumza kwa lile lililotokea kabisa, kama vile halikuwepo, fa inna hadha yusamma safha, hii inaitwa safha. Sasa kama vile halikuwepo, mtu kakufanyia jambo baya alafu ukaliacha kama vile hakufanya, amekusemesha au amezungumza kukwambia kwa ubaya, alafu namna ulivyolinyamazia kama vile hakusema, hii inaitwa safha. Fasfah, fasfah as-safha al-jamil. Na hii inawaumiza sana wale waliokusudia kuwafanyia watu ubaya. Mtu akusudia kukuudhi wewe, alafu wewe kama vile hukusikia maneno yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, na tunaambiwa pia sisi, fa'fu anhum wasfah, basi wasamehe na wapuuze. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya wema, wenye kutenda wema. Muhsinina hao Allah anawapenda.
Aya zina fawaidi nyingi sana. Haya, wa min alladhina qalu inna nasara, na katika wale ambao wamesema sisi ni manasara, akhadhna mithaqahum, tulichukua ahadi kwao. Akhadhna mithaqahum, tulichukua ahadi kwao. Wa min an-nasara akhadhna mithaqahum, sasa wa min alladhina qalu inna nasara, wamesema tu kwamba sisi ni katika manasara. Lakini sehemu nyingine anasema innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiuna wan nasara, itakuja aya 61 huko mbele. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sehemu hii amesema min alladhina qalu inna nasara, akasema wa faidatu dhalika, na faida ya hilo iqamatu alhujjati alayhim haythu yad'un annahum nasara wa annahum ahlu nasrin lilhaqi wa ma'a dhalika nasu haddan mimma dhukiru. Hapa faida ya hilo ni kuwasimamishia hujja dhidi yao pale walipodai kwamba wao ni manasara na wao ni watu wa kunusuru haki. Pamoja na hivyo, na wao wakayatupa yale ambayo wakayasahau, wakayapuuza sehemu yale ambayo wameonywa nayo. Sasa Allah tabaraka wa taala asema akhadhna mithaqahum, tulichukua ahadi kwao, lakini fanasu hadhan mimma dhukiru bih, wakaacha sehemu katika yale ambayo wameamrishwa kwayo, wakaiacha sehemu hiyo. Maelezo ya nisyani kama yale yatangulia, nisyanu al-amal na nisyanu al-ilmi. Sasa walipoacha hayo, faaghraina tukatia, bainahum al-adawata wal-baghdha, tukatia kati yao uadui na kuchukiana. Al-adawata wal-baghdha, al-adawa bilqawli wal-fi'l, uadui ni kwa kauli na vitendo, wal-baghdha bilqalb, na baghdha ni kwa nyoyo, kwa nyoyo zinachukiana. Fala muwalata bainahum wala mawadda, muwalat wala muwadda, hakuna kupendana wala hakuna kunusuriana. Sheikh Ibn Uthaymeen katika kufafanua hii akasema fa in qala qa'ilun nahnu al'ana najidu anna an-nasara muttafiqun, akisema mwenye kusema, msemaji akisema hivi sasa sisi tunawaona manasara ni wenye kuwafikiana, jambo lao ni moja. Anasema nakula hadha al-ittifaqu ittifaqun zahiriyun wa illa fa fi qulubihim min al-adawati wal-baghdha'i ba'dihim li ba'd ma la ya'lamuhu illa Allah, au ba'dhum li ba'd ma la ya'lamuhu illa Allah. Hii ni ittifaq kule kuwafikiana kwa dhahiri tu, wa ila katika nyoyo zao kuna uadui na chuki, baadhi yao kuwachukia baadhi nyingine kwa kiwango ambacho hakuna anayekijua ila Allah. Thumma hum muttafiquna ala aduwwin thalith, kisha wao ni wenye kuwafikiana kwa adui watatu. Wanapokuja katika jambo la mtu mwingine sasa wanakuwa wanashikana katika, lakini wao wenyewe kwa wenyewe uadui wao ni mkubwa, basuhum bainahum shadid, kama ilivyokuwa Mayahudi. Kwa hiyo tukatia, akasema fa aghraina, tukatia kati yao, aghraina bainahum aladawata walbaghdhaa, tukatia baina yao au kati yao uadui na kuchukiana, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Chuki tu baina yao haishi. Hayyajna, tukachochea, aghraina hayyajna au alzamna min ghariya bikadha ay lahija bihi wa lasiq. ولما ترك هؤلاء النصارى الوفاء بعهدهم عاقبناه بأن جعلنا بينهم الشقاق والعداء والتباغض بالأهواء التي حدثت بينهم واختلافهم في قولهم في المسيح، فتسلط بعضهم على بعض فكفر بعضهم بعضا ولعن بعضهم بعضا ولا يزالون كذلك إلى قيام الساعة. Jambo lao halitaacha kwa hivyo mpaka kiyama kitasimama, kuingia chuki baina yao na baina wengine. Na sisi tukienda na mwenendo wao, Allah subhanahu wa ta'ala atatusaliti na maadui na kadhalika, ataingiza chuki baina yetu. Hakuna kitu kinachoingiza uadui na chuki kama watu kuacha njia sawa sawa, watu wakaacha mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakashikamana na ahwa za nafsi zao, na badala ya kufanya da'wa na ulinganizi lillah, watu wakawa wanafanya da'wa kwa nafsi zao, kutafuta shuhura, kutafuta watu, kutafuta maarufu, kutafuta mali, kutafuta dunia. Hivi vitu ndivyo vinavyochangia kuleta mizozo na chuki katika mujtamaa. Ni sunna waliokuwa nao ahlul kitab. Lakini watu wakirudi katika usawa, katika njia ya haki, na njia ya haki moja katika hizo Ni watu kuzungumza au kufikisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata mfumo sahihi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mfumo wa as-salafu salih katika da'wa. Na katika mfumo wao ni al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, ambapo ndani yake kuna nasaha za haki za watu kunasihiana, kadhalika rudud ilmiya na adabu za ilmu na mingineyo. Watu leo hawajali kwa sababu fulani ana wafuasi wengi, basi atasema lolote analojisikia kwa sababu watu wake watamuunga mkono. Na akitokea mtu mwingine kukosoa, anamwonea wivu, hasadi tu. Leo imetokea inakuwa sana hiyo. Kuna watu hawakosolewi, yani wao marufuku kumkosoa. Ukishamkosoa watu wake watakuja juu, kumuonea wivu, kumuonea wivu. Haina maana kwamba hakuna wanaokosoa kwa uhasidi. Wapo wengi tu kwa sababu ya hudhudhi za nafsi zao, lakini hata lile la haki watu wao hawalitaki, wataniita wahasidi. Mwache bwana, mwache, maadamu yeye alingania basi wewe mwache, usimwambie kitu. Haya ni makosa na ni matatizo. Au ile ule msemo, sasa hivi kuna msemo wa watu wabaya kabisa. Kuna safu katika safu ya Uislamu kuna watu wabaya kabisa wanaojinasibisha na Uislamu kwa kujua au bila ya kujua. Mtu akizungumza kosa likatangaa katika ulimwengu. Na leo alhamdulillah wasaili zimekuwa ni maftuha. Ukisema sasa hivi neno litafika afaq, katika pambizo za ulimwengu. Wakati huo huo tu watu walinyakua wanalitambaza, mabara yote litafika, mashariki ya mbali, magharibi na mashariki, kwa kila mahali itafika kwa wakati huo watu wasikia. Sasa mtu anaweza akazungumza neno likaenea katika afaq, katika pambizo, katika kila upande wa dunia. Halafu akitokea mtu kulikosoa neno lile kwamba hapa si sawa, shekhe hapa kakosea, usahihi qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala salaf, akataja aqwal, pengine aya, ahadithi, aqwali, ule Uislamu sawa sawa sawa. Watakwambia sasa mambo gani hayo mashehe? Mashehe kaeni bwana. Kwa nini usimwite ukazungumza naye? Ajua kwamba haiwezekani kumwita. Neno lishapita, limeshamtoka kinywani kwake, na ajua kwamba hakuna kuitana. Sasa huyu anayesema hivyo pengine kashaandika katika mtandao kumjeruhi huyo shekhe. Haya, na wewe nawe uliandika kwenye mitandao kumsema huyo shekhe, na wewe si shekhe. Wamsema kwamba shekhe wewe umefanya kadha, mbona umekosea? Mbona wewe ukuwasiliana naye shekhe ukamwambia? Yaani kuna watu wabaya kabisa wamejitokeza leo katika huu ulimwengu, wao wanajifanya ni ndio mawakili au mawakala na watetezi wa baadhi ya mashekhe. Wasikosolewe kwa hii lugha. Kwa nini sasa kumuita shekhe mwenzako? Kwa nini ukukaa naye? Kwa nini kumpigia simu? Lakini wakati huo asema hivyo akosoa, hakukupigia simu wewe, au hakukuita wewe, hakukufuata, hakutoka Amerika akakufuata wewe kwamba bwana ulizungumza hivi na hivi, lakini ilikuwa ni makosa yale, ilikuwa sio sawa kuzungumza na sheikh mwenzako vile, bali yeye atachochea, atazungumza, atakosa adabu, atavunja kadha. Yattabi'una ahwaahum, wewe wanataka kuvunja nguvu za wale ambao wanakosoa kwa haki, kwa sababu tu kuna watu wengine wanakosoa kwa batil, hilo kundi lipo, lakini wala yansuranna Allahu man yansuru, wala usirudi nyuma kama, kwa sababu haki haijulikani kwa kuwa na wafuasi wengi au watetezi wengi wa kutetea kwenye batili yako. Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru dini yake. Sasa Banu Israili wao walikuwa na tabia hizo, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Hiyo ni katika ada ya Bani Israili, tutakuja kuiona huko mbele insha Allah katika sura hii. Kwa hiyo watu wanaweza kuyaacha mafunzo sahihi wakapatwa na chuki na uadui baina Allah akatia kuchukiana baina yao, kwa sababu watu wameacha mafunzo ya sawa sawa. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kisha Allah anasema wasawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'un, na hakika saufa kwa maana ya tahqiq, hakika punde tu atawajulisha Allah yale waliokuwa wanayafanya. Wasawfa yunabbi'uhum Allah, na punde au hakika punde hivi atawajulisha wao Allah bima kanu yasna'un, yale waliokuwa wanayafanya. Tusimalize aya hizi mbili kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati. Ya ahlal kitab, enyi ahlul kitab, yani watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Qad ja'akum rasuluna, hakika amewajieni nyinyi mtume wetu. Hapa rasuli aliyokusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qad ja'akum rasuluna, hakika amewajieni nyinyi mtume wetu. Yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, hali ya kuwabainishieni mengi katika ambayo mlikuwa mnayaficha katika kitabu, yani katika Taurati na Injili. Kulikuwa kuna mambo mengi nyinyi mwayaficha, hamuyasemi. Amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyafichua na kuwaambia. Wa yafu an kathir, Na anaacha mengi, kuna mengi tu ambayo yalikuwa ni mabaya mkiyafanya, yeye anayaachia. Wayafu yani yatrukuhu wala yadhkuruhu li'annahu la hajata lidhikri, anayaacha hayataji kwa sababu hakuna haja ya kuyataja. Wasamahu afwan, na ameyaita afwan lianna fihi satran lifadhaihihim allati kanu yaqumuna biha min kitmani ma anzala Allah. Kumeitwa kwa ni afu kwa sababu ndani yake kuna kusitiri zile fedheha zao ambazo walikuwa wanazifanya, nazo ni kuficha kile ambacho amekiteremsha Allah. Kwa hiyo fayafu an kathir mimma la tad'u alhajatu ila dhikrihi, mengi ambayo haja haipelekei kwenye kuyataja haya. Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira fahadha huwa da'bu ahli alkitab. Hii ilikuwa ndio sera yao na mwenendo wao, kuficha. Sasa Qur'ani imekuja kufichua hayo. Wayafu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubinun, hakika amewajieni kutoka kwa Allah, imewajieni kutoka kwa Allah nuru wa kitabun mubinun, na kitabu chenye kubainisha. Almuradu bin nuri huna nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika inawezekana kitab kwa maana ma yahsulu min alkitabi was sunnati min alhuda, yale yanayopatikana kupitia kwenye kitabu na sunna katika uongofu. Yahdi bihi Allah, anamuongoza Allah kwa kitabu hicho. Yahdi bihi, anamuongoza kwa kitabu hicho, lakini maneno yakae sawa sawa. Tunasema yahdi, maana tafsiri yenu kwa utapata yahdi bihi Allah, anamuongoza kwa kitabu hicho Allah man ittaba'a ridwanahu. Sasa maneno ili yakae sawa sawa, tunasema yahdi bihi Allah, Allah anamuongoza kwa kitabu hicho man ittaba'a ridwanahu, anayefuata radhi zake atamuongoza subula salami, kwenye njia ya amani. Anamuongoza kwenye nini? Kwenye subula salami, kwenye njia ya amani. Yahdi bihi, ba usababia hapo sawa. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na anawatoa wao kwenye giza kuwapeleka kwenye nur. Wengine ulifanyia jamu giza kwa Kiswahili, giza wanasema visa, wingi wa giza visa, dhulmatu giza au dhalam giza, dhulumat visa. Lakini sijui kama kwenye Kiswahili giza lina wingi, naona kama hivyo giza tu, kama vile nyumba, nyumba ni nyumba, moja, mbili, nyumba tatu, nyumba nyingi, nyumba nyumba, sio majumba. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni, na anawatoa wao kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru kwa kutaka kwake au kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-idhnu huna qadari, kwa kutaka kwake. Kwa hiyo tafsiri kwa kutaka kwake, kwa sababu al-idhnu huna al-qadari bimaana al-mashia wal-irada, na kuna idhni ambayo ni idhnu shar'i. Qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, ni idhnu shar'i. Kwa tutasema biidhni, kwa kutaka kwake. Wayahdihim, na atawaongoza wao ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Wallahu ta'ala a'lam. Kwenye darasa litakayokuja tutaanza aya 17, waqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a walillahi mulku as-samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Nasal.